Katika swala la utafutaji, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo harakati ni nyingi, zinakufanya unakuwa busy sana. Kwa katika yote wewe usisahau kumkumbuka Mungu wako. Unaweza ukamkumbuka kwa kumtolea sadaka. Kutoa sadaka sio lazima pesa eti uwe nayo uende ukapeleke kanisani au sijui uwe na nini. Unaweza ukakutana tu na kitu ambacho kina hatari, kiko njiani, kinaweza kikamchoma mtu au mtoto mdogo, ukakiweka pembeni, hiyo pia ni sadaka. Hata kumsaidia mtu kitu asichokijua akakijua, hiyo pia ni sadaka. Mfano, wakati mwingine kuna kitu ni kidogo tu, unaweza ukawa unahitaji kukifahamu, lakini mtu ukamuuliza, mwingine anakukatalia, wakati ni kitu ambacho wewe unakijua, lakini ukifa faida yake itakuwa ni nini? Msaidie mtu leo, kesho angalau akumbuke kwamba hiki kitu fulani alinisaidia, hata akaweka fadhila. Hiki ni kisimu kidogo tu kina password. Sio lazima kila kitu ununue kukifahamu au ununue ujuzi wake. Ni kisimu kidogo tu, unaweza ukachukua software yako nzuri kama hii Infinity Box CM2, ukafungua upande wa SPD, ukakiflash au ukakisoma password ambayo iliwekwa. Mfano hiki ni kisimu ki OKING kidogo tu kiliwekwa password, kwa hiyo ukiwasha kina password. Kwa hiyo ili kutumia lazima uingize hizo password. Sasa tunakitoa hapa. Ukiangalia video hii unaweza ukajifunza vizuri tu jinsi ya kutoa. Unaweza ukawa una software kama hiyo ukatoa visimu vidogodogo kama hivi, vyote vinakubali kutoka. Vyote hivi ni ujuzi tu ambao unapaswa kufahamu bure, sio lazima ulipie. Ni wewe tu kuangalia video kwa makini, lakini ziko video nyingi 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 mtandaoni zinazoonyesha jinsi ya kutoa kitu. Zimewekwa na watu ambao sio wanyimi wa ujuzi. Kama wewe una ujuzi wako unaonyima, unanyima watu wa ufahamu, ni wewe kama wewe, lakini kama una ujuzi sio vibaya kumpatia mtu. Angalia kama hii tumesoma hapa, imetuletea hizo kodi 15 10, naona ndo password ambayo aliwekwa mtumiaji. Unaikiwasha kisimu chenyewe, unaingiza hizo kodi ili kifunguke. Ikifunguka unaenda unazidisable kwenye setting kule, au unaenda una factory reset ili simu iwe kama mpya, lakini imradi ujue kwamba unatakiwa kufanya nini. Simu ni nyingi, matatizo ni mengi, yanatofautiana. Jambo kubwa ni kwamba unachotakiwa ni kuhakikisha unafata maelezo au taratibu za kufanya kazi kwenye kila aina ya kifaa unachokipata. Usikompare kifaa kingine na kifaa kingine. Mfano hizi kodi tumeingiza zimekubali kutoka. So tunachotakiwa kufanya, tunaenda kwenye settings, kwenye phone setting, kisha tunaenda kuifanyia factory reset simu. Tunaingiza zile zile kodi ili tuifanyie factory reset, yani turudishe mfumo wa kiwandani, simu iwe kama mpya. Una clear data, simu itakapozima na kuwaka, password zitakuwa zimetoka. Kama kuna mtu huenda amejifunza kitu kwenye hii simu, ina maana akikutana na simu nyingine inayofanania na hii, sio lazima iwe OKING, inaweza ikawa Itel, inaweza ikawa Tecno, atafanya kazi kama hii. Na kukumbusha tu, kama kuna kitu nakifahamu, share na wengine wakifahamu.